Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu amjambo? Basi ninawasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo tumefika sehemu ya 50 ya somo letu, ambapo katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele ambacho kitakuwa kikisema nafsi ya tatu ya uungu. Nafsi ya tatu ya uungu. Hichi ndicho kipengele ambacho tutakwenda kujifunza katika siku ya leo. Nafsi ya tatu ya uungu. Hichi ndicho kipengele ambacho tutakwenda kujifunza katika siku ya leo. Basi mpendwa rafiki, mfuatiliaji na mtazamaji, ni kuombe tunapokwenda kuanza kipindi hiki cha siku ya leo, basi tuweze kupiga magoti, tuweze kuomba ili Mungu aweze kutuongoza. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye upendo, asili, tabia na sheria yako ikiwa ni upendo, tunashukuru kwa sababu umetupenda kwa upendo wa milele. Asante kumtoa mwanao na kukubali Roho wa mwanao Yesu Kristo atolewe ili kutuongoza. Naomba Baba yetu wa mbinguni uweze kutupa Roho wa mwanao saa hii, aweze kutuongoza, amuongoze mfuatiliaji na mtazamaji aweze kuelewa somo hili. Nami Baba yangu ninapokwenda kusema, ninaomba Roho wa mwanao Yesu Kristo aweze kusema ndani yangu, ili maneno haya ninayokwenda kuyasema yasiwe maneno ya wanadamu, bali liwe neno lako lililo uzima wa milele. Kawe pamoja nasi ukituongoza. Naomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi ndugu yangu na ndugu zangu, ninawakaribisheni sana katika sehemu hii ya 50 ya somo letu, somo ambalo limekuwa likisema ufunuo wa uungu leo. Ufunuo wa uungu leo. Kwa nini tuliweza kutoa kichwa hichi? Kwa sababu Swala zima la uungu ama kuelewa uungu ni mpaka ufunuliwe, ni mpaka ufunuo kutoka kwa Mungu ama kutoka kwa Kristo, ndipo utaweza kuelewa uungu. Leo katika sehemu ya 50 ya somo letu tutajifunza kipengele kinachosema nafsi ya tatu ya uungu. Nafsi ya tatu ya uungu. Sasa katika uungu kuna nafsi tatu. Katika uungu kuna nafsi tatu, na nafsi hizi tatu za uungu zinatofautiana maelezo yake na nafsi tatu za Utatu Mtakatifu. Kabla sijaingia kwa ndani kabisa katika somo hili, niweze kusema kwamba katika Biblia, neno la Mungu, kuna neno uungu. Kuna neno uungu. Uungu maana yake ni Godhead. Kwa hiyo katika maandiko matakatifu kuna neno uungu. Katika maandiko matakatifu hapana neno Utatu Mtakatifu. Katika maandiko matakatifu, yani Biblia, kuna neno uungu, lakini pia hata katika roho ya unabii tutakutana na neno hilo uungu. Na katika Biblia hapa kuna mafungu matatu ambayo yanaelezea ama yanataja hilo neno uungu. Andiko la kwanza ni Matendo 17. Kwanza tusome maandiko haya. Kitabu cha Matendo, Matendo 17. Matendo 17 mstari wake ni wa 29. Matendo 17 mstari wake ni wa 29. Neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Maandiko yanatuambia kwamba kwa kuwa sisi tumekuwa wazao wa Mungu, sasa haitupasi kudhani kwamba uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo hatupasi kuufananisha uungu na dhahabu, uungu na fedha, uungu na jiwe, ama uungu na kazi yoyote ambayo imefanywa na mwanadamu. Uungu ni tofauti kabisa na vitu hivyo. Maandiko yanatuambia hatupasi kufananisha uungu na dhahabu, hatupasi kufananisha uungu na fedha na jiwe, ama vitu vilivyochongwa, sanamu, vitu vilivyochongwa kwa ustadi wa wanadamu, hatupaswi kuviona kwamba vina uungu. Hatupaswi kuviona kwamba vina uungu. Katika kitabu pia andiko la pili linalotaja swala zima la uungu ni andiko hili. Kitabu hichi ni Warumi, Warumi 1. Hebu twende pale katika kitabu cha Warumi 1. Pale pia kuna andiko ambalo linataja kuhusu uungu. Warumi 1 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na uzuru. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba Mungu amedhihirisha kazi yake kupitia uweza wake wa milele na uungu. Kwa hiyo Mungu ana uungu. Mungu ana uungu, na ndipo maandiko yametukataza tusije tukadhani vitu ambavyo vimetengenezwa na mwanadamu, viwe ni fedha, viwe ni dhahabu, viwe ni jiwe, kwamba vina uungu. Hivyo havipaswi kudhania kwamba ni uungu au vina uungu. Unapoendelea kusoma hapa katika hii Warumi 1 mstari wake wa 21 mpaka 23 unasema kwamba kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye giza, yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya mwanadamu aliye na uharibifu, na ndege na wanyama na vitambaavyo. Hapa tunaona kwamba mataifa mengi ya kipagani na watu wengi ambao hawauelewi uungu, wengi walianza kufananisha uungu na mwanadamu, kufananisha uungu na ndege na wanyama na vitu vitambaavyo. Sasa hata wanadamu baadhi katika mabara tofauti tofauti, wengine huabudu ng'ombe, wengine huabudu vitu ambavyo vimefanywa vitu vya asili, wengine miungu imekuwa na maumbo ya kibinadamu. Sasa ni kwa sababu ya kutokujua vizuri nini uungu. Kwa hiyo Mungu ana uungu, na wale wanaomwamini Mungu na kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, maandiko yanasema kwamba wanafanywa kuwa washirika wa tabia ya uungu. Wanafanywa kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kwa hiyo unapomwamini Kristo na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi wewe unafanywa kuwa mshirika wa tabia ya uungu. Hebu tusome hiyo fungu la tatu linalosema kuhusu uungu. Tusome, hili ni kitabu cha Petro, Petro wa pili 1 mstari wake ni wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, Petro wa pili 1 mstari wake ni wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kwa hiyo sasa tunapo mpokea Kristo, ameweza kutukirimia kitu cha juu sana. Sasa kwa uweza wake wa uungu, tunafanywa kuwa washirika wa tabia ya uungu. Nafikiri sasa hapo nimesoma maandiko hayo matatu. Hayo ni maandiko katika Biblia yanayotaja uungu. Andiko la kwanza nimetaja Matendo 17 mstari wake ni wa 29. Andiko la pili nimetaja Warumi 1 mstari wake ni wa 20. Andiko la tatu nimetaja kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wa 3 na wa 4. Maandiko hayo yanaeleza kuhusu uungu. Ukiwa na Biblia hapo ya Kiingereza, hasa Biblia ya King James Version, Biblia iliyotafsiriwa chini ya Mfalme Yakobo na kara ya mwaka 1611, ukisoma hapo utaona limetumika neno Godhead, Godhead, yani uungu, uungu. Sasa tunapata wazo hili katika Biblia, neno la Mungu, hakuna neno Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu hauonekani popote katika maandiko matakatifu, bali katika maandiko matakatifu kuna neno uungu. Na Utatu Mtakatifu na uungu, hayo ni masomo mawili tofauti. Masomo mawili tofauti. Uungu ni kweli una nafsi tatu kama ambavyo tutaona, na Utatu Mtakatifu nao una nafsi tatu, lakini nafsi tatu jinsi zinavyofafanuliwa na somo la Utatu Mtakatifu ni tofauti na nafsi tatu jinsi zinavyofafanuliwa na somo la uungu. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa kwa kuwa tumeona katika Biblia hakuna neno Utatu Mtakatifu na halipatikani popote, na kanuni ambayo tunapewa ya kutembea nayo ni hii. Kitabu ni cha Isaya 8 mstari wake ni wa 20. Isaya 8, twende pale rafiki. Kitabu kile ni cha Isaya. Isaya 8 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Isaya 8:20. Isaya 8 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda Ikiwa wasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi, na waenende kwa sheria na ushuhuda. Kama hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kwa hiyo wale ambao ni watu wa Mungu wanatakiwa waenende kwa sheria na ushuhuda. Sheria hapo ni neno la Mungu, ushuhuda hapo ni nini ambao tunatakiwa tuweze kwenda nao? Kitabu ni cha Ufunuo 19 mstari wake ni wa 10. Twende kitabu kile ni cha Ufunuo 19 mstari wake ni wa 10. Neno la Mungu linasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Kwa hiyo ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Kwa hiyo roho ya unabii kwenye Isaya tuliambiwa, na waenende kwa sheria na ushuhuda, kama hawasemi sawa sawa na mambo haya, kwa hao hapana asubuhi. Kwa hiyo tunatakiwa kuenenda kwa Biblia na tunatakiwa kwenda pia kwa ushuhuda. Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Roho ya unabii maana yake ni nini? Ni roho ya Mungu ndani ya manabii. Ni roho ya Mungu aliye hai katika kipindi husika. Mungu katika kila kipindi ameruhusu wanadamu ambao wameongozwa na roho wake kuwepo, na hawa ndio wamekuwa na roho ya unabii, na hawa wamekuwa na roho ya unabii. Kwa hiyo sasa kwa kuwa hii ndiyo kanuni ya maandiko matakatifu na kanisa la Waadventista wa Sabato, tunaamini kwamba karama ya roho ya unabii imeonekana ndani ya kanisa kwa njia ya maandishi ya Ellen G. White, Nabii Ellen G. White. Tunaamini jambo hilo. Tunaamini jambo hilo. Na kama si Mwadventista Msabato, unaposikia mambo haya, basi tutatoa fafanuzi zaidi katika kujifunza zaidi ili uweze kuelewa kwa nini tunasema jambo hilo. Kwa hiyo sasa tunatakiwa kuenenda kwa sheria na ushuhuda, na kanisa la Mungu la mnamo la siku za mwisho litakuwa likiwa na ushuhuda wa Yesu. Nikusomee kitabu ni cha Ufunuo 12 mstari wake ni wa 17. Ufunuo 12 mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Joka akamkasirikia mwanamke, akaenda afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo katika unabii joka anamwakilisha shetani. Katika unabii mwanamke analiwakilisha kanisa. Katika unabii wazao wa mwanamke ni wale ambao wamesalia kutoka katika kanisa. Kwa hiyo maandiko hapa anasema kwamba joka alilikasirikia kanisa na hivyo hakuliweza, kwa sababu lilipewa mabawa na likaruka kwenda nyikani, na hivyo joka akawakasirikia wazao wa mwanamke, yani masalio, wale ambao watasalia kuwa waaminifu. Hao maandiko yanasema kwamba wanashika amri za Mungu na wanao ushuhuda wa Yesu. Na andiko hili linatufanya tuweze kusema kwamba Waadventista wa Sabato ndiyo imani ya kweli ya maandiko matakatifu, maana ndilo kanisa ambalo limekuwa likifundisha amri zote 10 za Mungu, lakini ni kanisa ambalo ndani yake imeonekana karama ya roho ya unabii, imeonekana karama ya roho ya unabii. Kwa hiyo sasa maandiko yanasema kwamba shetani Atakwenda kufanya vita na wale ambao wanazishika amri za Mungu na wale ambao wana roho ya unabii. Na maandiko yanasema roho ya unabii ndiyo ushuhuda wa nani? Ushuhuda wa Yesu. Sasa na sisi hapa kwa mujibu wa Isaya 8 mstari wake ni wa 20, na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kwa hiyo wapendwa, tunatakiwa kwenda kwa sheria na ushuhuda. Sasa tumeona katika neno la Mungu kwamba hakuna neno utatu, bali kuna neno uungu, na hivyo hivyo pia katika roho ya unabii. Sasa hapa nitatembea sana kwa wale ambao ni Waadventista wa Sabato, nitatembea sana pia kwenye roho ya unabii kuweza kulionyesha jambo hili, hasa kwa wale ambao ni Waadventista wa Sabato ambao wanaamini ndani ya kanisa kuna karama ya roho ya unabii. Je, roho ya unabii imefafanuaje kuhusu hili swala la nafsi ya tatu ya uungu? Kuhusu hili swala la nafsi ya tatu ya uungu. Basi tutaanza hapa sasa. Rafiki yangu, ikiwa wewe ni Mwadventista Msabato, shika karatasi yako, shika karatasi yako, sikiliza nukuu ambazo nazisoma, utakwenda uweze kuzifuatilia zaidi na umuombe Mungu aweze kukusaidia kuelewa. Hapa nitakwenda kusoma nukuu, nitakwenda kusoma nukuu kutoka kwenye roho ya unabii zinazoeleza kuhusu nafsi ya tatu ya uungu, na mwisho nitakapomaliza kuzisoma nukuu hizi, basi nitakapomaliza tutaweza kutofautisha sasa utofauti kati ya fundisho la uungu na fundisho la Utatu Mtakatifu. Hayo ni mafundisho mawili tofauti, na wengine wamekuwa wakisema kwamba hatuamini Utatu Mtakatifu, tunaamini uungu, lakini hawajui uungu una nini unachokisema kwenye nafsi tatu, na utatu una nini unachokisema kwenye nafsi tatu. Uungu na utatu ni mambo tofauti. Sasa twende kwenye roho ya unabii kuhusu nafsi ya tatu ya uungu. Nukuu ya kwanza nitakayoanza kuisoma hapa inatoka kwenye kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ni wa 671, aya yake ni aya ya pili. Kwa wale ambao wanatumia lugha ya Kiingereza, kitabu kinaitwa Desire of Ages. Na hapa kurasa zote nitakazokuwa nikizitaja zote ni za Kiingereza. Kwa hiyo kama una kitabu cha Kiswahili unatakiwa kwenda katika kurasa hizo za Kiingereza. Basi sasa kitabu ni Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ni wa 671, na nukuu, mjumbe wa Mungu anasema, sauti ya uvuvio inasema, dhambi ingeweza kupingwa na kushindwa kwa uwezo pekee wa nafsi ya tatu ya uungu. Dhambi ingeweza kupingwa na kushindwa kwa uwezo pekee wa nafsi ya tatu ya uungu. Dhambi ingeweza kupingwa na ingeweza kushindwa kwa uwezo pekee nafsi ya tatu ya nini? Ya uungu. Haya ni maandiko kutoka kwenye roho ya unabii kwamba dhambi inaweza ikashindwa na ikapingwa kupitia nafsi ya tatu ya uungu, kwamba bila nafsi ya tatu ya uungu dhambi haiwezi kushindwa na wala haiwezi kupingwa. Dhambi haiwezi kushindwa wala haiwezi kupingwa. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu hapa anasema kuna nafsi ya tatu ya nini? Ya uungu. Na mimi naamini hivyo, japo Waadventista wengi na mimi nikiwemo katika kipindi cha nyuma, hasa wanaopinga fundisho la utatu, wengi huzikataa nukuu hizi. Wengine husema kwamba nukuu hizi zimeingizwa na LeRoy Froom, lakini si kweli, si kweli.
Hapa tutakwenda kuzichambua kuweza kuona anaposema nafsi ya tatu ya uungu ina maana gani, na wengine wanaoliamini fundisho la utatu wanaposikia nafsi ya tatu ya uungu na wenyewe wanaweka picha tofauti ambayo imewekwa katika Biblia na roho ya unabii. Sasa tumeona hii nukuu inasema dhambi inaweza kupingwa na kushindwa kwa uwezo pekee wa nafsi ya tatu ya nini? Ya uungu. Sasa nisome nukuu tena hii. Nukuu ya pili naisoma kwenye kitabu ni cha TM. TM hichi kitabu kinaitwa Testimony to Minister and Gospel Workers, kwa Kiswahili shuhuda kwa wachungaji na watendakazi wa Injili. Shuhuda kwa wachungaji na watendakazi wa Injili. Ukurasa ni wa 392, aya yake ni aya ya pili. TM 392, aya yake ni aya ya pili. Aya yake ni aya ya pili. Kitabu ni cha TM. Tuweze kusoma nukuu hiyo. Kitabu ni cha TM. TM ukurasa ni wa 392, aya yake ni aya ya pili. Mjumbe wa Mungu anasema uovu ulikuwa unaongezeka kwa karne nyingi na ungekuwa tu umezuiwa na kupingwa kwa nguvu kuu ya Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya uungu, ambaye angelikuja bila nguvu iliyoboreshwa, lakini katika utimilifu wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo hapa maandiko yanasema kwamba uovu ulikuwa ukizidi kuongezeka katika dunia hii karne baada ya karne, hata baada ya Adam kuwa ameanguka katika dhambi, karne baada ya karne uovu umekuwa ukiongezeka. Lakini anasema uovu umekuwa ukizuiwa kwa njia moja tu. Uovu umekuwa ukizuiwa kwa njia moja tu, Roho Mtakatifu. Anasema umekuwa ukipingwa kwa nguvu kuu, Roho Mtakatifu. Akafafanua nafsi ya tatu ya uungu. Anasema angelikuja kwa nguvu iliyoboreshwa, lakini kwa ukamilifu wa nguvu za uungu, kwamba Roho Mtakatifu anapokuja anakuja kwa ukamilifu wa nguvu za uungu. Sasa hapa maandiko yanasema dhambi isingeweza kupingwa bila nguvu kuu, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaitwa nguvu kuu, lakini pia anaitwa kwamba ni nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Haya basi, nisome tena nukuu ya tatu. Nukuu hii inatoka kwenye kitabu kinaitwa Special Testimony Series A. Special Testimony Series A namba 10, ukurasa ni wa 37. Special Testimony Series A namba 10, ukurasa ni wa 37. Special Testimony Series A namba 10, ukurasa ni wa 37. Unasema mkuu wa nguvu za anasema mkuu wa nguvu za uovu anaweza tu kuzuiwa na nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Anasema mkuu wa nguvu za uovu anaweza tu kuzuiwa na nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inaonekana katika nafsi ya tatu ya uungu. Kwa hiyo ukitaka kuelewa hapo, kumbe ile nafsi ya tatu ya uungu ndiyo nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu katika uhalisia. Nafsi ya tatu ya uungu, na anaifafanua ni Roho Mtakatifu. Ni kweli maandiko yako wazi, hakuna Roho Mtakatifu hakuna nguvu. Hakuna Roho Mtakatifu hakuna nini? Hakuna nguvu. Hili utalithibitisha katika kitabu cha Matendo. Matendo 1 mstari wake ni wa 8. Some kitabu hapo cha Matendo ili maandiko haya tunayoyasoma kwenye roho ya unabii yawe yanalinganishwa na yale yaliyoko katika neno la Mungu, Biblia.
Kitabu cha Matendo, hebu twende hapo. Kitabu ni cha Matendo, kitabu cha Matendo, Matendo 1 mstari wake ni wa 8. Yesu aliwaambia mitume wake, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapomjilia mtu, kumbe mtu anapokea nguvu za Mungu. Hilo liko wazi na halipingiki kwamba Roho Mtakatifu anapomjilia mtu, mtu huyo anapokea nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Na Yesu anawaambia wanafunzi na anasema mtapokea nguvu akiwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha ya mtu, basi ni nguvu za Mungu zinawe ndio zimekuja, na nguvu hizo zinakuja kamili, sio kwamba zinakuja katika uhafifu, zinakuja katika ukamili wake. Sasa nguvu hizo zinapokuja, mwanadamu ndipo anaweza akamshinda muovu. Mwanadamu ndipo anaweza akamshinda muovu. Mwanadamu ndipo anaweza akamshinda muovu. Basi nisome nukuu nyingine. Nukuu hii nyingine ninayokwenda kuisoma. Nukuu hii nyingine ninayokwenda kuisoma ni nukuu ya tatu. Nukuu ya 4 inatoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote 25 aya yake ni aya ya kwanza. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ni wa 25 aya yake ni aya ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anasema, Kristo alikufa kifo kilichokuwa chetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Kristo alikufa kifo kilichokuwa chetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Sasa hapa anza kuwa makini. Maandiko yanasema hivi, Kristo alikufa kifo kilichokuwa chetu kusudi sisi tupokee uzima uliokuwa wake. Kwa nini nimeitanguliza nukuu hii ya Tumaini la Vizazi Vyote? Ukurasa wake ni wa 25, aya yake ni aya ya kwanza. Nukuu hii nimeitanguliza ili tuweze kuona kwamba hii nafsi ya tatu ya uungu ni nini. Sasa shida ambayo inakuwepo hasa kwa wale ambao wanaamini fundisho la Utatu Mtakatifu, hawataki kujua kwamba nafsi ya tatu ya uungu ni nini. Biblia imesema ni nini au ni nani anayefafanuliwa kama nafsi ya tatu ya uungu. Sasa hapa ndiyo nataka tuweze kwenda kuangalia vizuri, na ili sasa hapa ndiyo utaona kwamba wale wanaoamini hasa fundisho la Utatu Mtakatifu, kuna kosa linafanywa kuhusu nafsi hii ya tatu ambalo halipatikani katika maandiko matakatifu wala roho ya unabii. Haya, sasa tunapokwenda hapa hii nukuu imesema kwamba Kristo alikufa kifo kilichokuwa chetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Swali, uzima uliokuwa wake, uzima uliokuwa wake. Sasa uzima uliokuwa wa Kristo ni uzima gani? Uzima uliokuwa wa Kristo ni uzima gani? Kristo alikufa kifo kilichokuwa chetu ili sisi tupokee uzima uliokuwa wake. Kristo alikufa kifo kilichokuwa chetu ili sisi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. Sasa uzima uliokuwa wake ni upi? Tusome sasa kitabu hicho hicho Tumaini la Vizazi Vyote 805 aya ya 3. Tumaini la Vizazi Vyote 805 aya ya 3. Tumaini la Vizazi Vyote 805 aya yake ni aya ya 3. Hapa sasa anafafanua kwamba uzima wa Kristo ni nini. Anasema Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Kwa hiyo kumbe kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo.
Kwa hiyo uzima uliokuwa wake, uzima uliokuwa wake ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo. Hapo sasa ndipo ambapo utofauti unaonekana kati ya wale wanaoamini uungu na wale ambao wanaamini Utatu Mtakatifu. Maana wale wanaoamini Utatu Mtakatifu hawaliamini hili, bali wao wanasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu kando na Baba na Mwana tangu milele zote, tangu milele zote. Hicho kitu ni tofauti kabisa na swala zima la uungu. Na hapa sasa tunaweza tukaelewa kwamba nukuu ya kwanza kwenye Tumaini la Vizazi Vyote 25 aya ya kwanza imetuambia kwamba Kristo alitoa uzima uliokuwa wake ili sisi tupokee. Kristo alitoa, anasema kifo, Kristo alitoa kifo kilichokuwa chetu ili sisi tupokee uzima uliokuwa wake. Kwa hiyo kumbe uzima uliokuwa wake ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe Kristo alifanya hivi, Kristo alikuja akachukua binadamu, maana ya kuwa mwanadamu, ikawepo nafsi ambayo inaitwa mwanadamu Kristo Yesu. Sasa yule Kristo ambaye alikuja akachukua wanadamu, ile nafsi yake ya kwanza ilitoweka, hiyo nafsi tulipewa sisi. Kisha Kristo alitoa uzima wake kutupatia sisi. Sasa uzima wake ulipotolewa ndio umeileta nafsi ya tatu ya uungu. Uzima wake ulipotolewa ndio umeileta nafsi ya tatu ya uungu. Kwa hiyo nafsi ya tatu ya uungu ni matokeo ya kafara ya Kristo. Kafara ya Kristo baada ya kutimizwa ndipo nafsi ya tatu ya uungu inatokea. Kwa hiyo wakati nafsi ya tatu ya uungu inatokea ni kutimizwa kwa nini? Kwa Kristo kuwa mwanadamu. Na hapa sasa ndipo inaongezeka nafsi nyingine katika uungu. Kwa tendo ambalo limeleta nafsi ya tatu ya uungu, tendo ambalo limeleta nafsi ya tatu ya uungu ni kutimizwa kwa mpango wa ukombozi. Wakati Kristo alipokuja kuwa mwanadamu, akafanyika mwanadamu, ndipo nafsi ya tatu ya uungu inajitegemea kabisa, inakuwa ni nafsi inayojitegemea kabisa kando na mwanadamu Kristo Yesu. Sasa hapa kuna nafsi inaongezeka, na ndiyo inasababishwa hii Roho Mtakatifu anaitwa nafsi ya tatu ya uungu. Nafsi gani inaongezeka? Kitabu hichi, nafsi ambayo inaongezeka ni ipi? Kitabu hichi ni Timotheo. Tusome kitabu cha Timotheo. Tusome katika kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu ni mmoja na mpatanishi anayepatanisha kati ya Mungu na mwanadamu naye ni mmoja, na huyo mpatanishi ni mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu ni mmoja na mpatanishi ni mmoja. Sasa mwanadamu Kristo Yesu, hii nafsi ambayo inaitwa hivi mwanadamu Kristo Yesu haikuwepo. Hiyo nafsi haikuwepo. Yaani maana yake ubinadamu wa Kristo uliumbwa, haukuwepo tokea milele zote. Ubinadamu wa Kristo umeongezeka katika uungu, na ni kwa sababu ya mpango wa ukombozi. Ndiyo nabii wa Mungu Isaya katika kitabu cha Isaya 9:6 anasema, kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Kwa hiyo ni kwa ajili yetu ndipo mtoto alizaliwa, ni kwa ajili yetu ndipo neno alifanyika mwili. Lakini Kristo hakuwa mwanadamu. Kristo hakuwa mwanadamu. Sasa Kristo alipokuja akautoa ubinadamu, yeye alitoa binadamu alafu akatupatia uungu wake, akatupatia uzima wake. Kwa uzima ambao tunapewa na Kristo ndiyo Roho Mtakatifu. Yaani tuseme Roho Mtakatifu ni zawadi aliyoitoa Kristo, ni mali ambayo ameitoa Kristo ili wale wanaomwamini wairithi.
ili wale wanaomwamini wairithi. Kwa hiyo hapo ambacho kimesababisha nafsi ya tatu ya uungu kuwepo ni baada ya mwana ya Kristo kutoka katika hali aliyokuwa nayo kabla, ambayo alikuwa ni hali ya ufanano na Baba, na kisha akaja akatupatia, kisha yeye akaja akatoa ubinadamu. Na maandiko yanasema kwamba sisi kuna kitu ambacho Kristo amekifanya kwetu au amekifanya kwa dunia. Wakati alipokuwa hapa duniani, Kristo alisema hivi, kitabu cha Yohana Injili 9:5. Kitabu cha Yohana Injili 9:5 anasema kwamba basi, anasema Yohana Injili 9 mstari wa 5 anasema muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Yesu anasema hivi, muda nilipo ulimwenguni. Sasa hapo amekuwa mwanadamu, amefanyika mwanadamu. Anasema alipokuwa ulimwenguni alikuwa ni nuru ya ulimwengu. Swali, baada ya Kristo kuondoka katika ulimwengu, nani ambaye, nini kilikuwa ni nuru ya ulimwengu? Maana alipokuwepo duniani anasema yeye ndiye alikuwa nuru ya ulimwengu. Yeye alipokuwepo duniani ndiye alikuwa nuru ya nini? Nuru ya ulimwengu. Na hata anasema pia kwenye Yohana Injili 8 mstari wake ni wa 12, anasema basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yesu anasema yeye ndiye nuru ya ulimwengu, na yeye atakayemfuata Yesu hatakuwa na nuru ya uzima. Kwa hiyo wale ambao ni wafuasi wa Yesu wa kweli watakuwa na nuru ya uzima. Sasa Yesu alipokuwa anakuja katika Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 9, neno la Mungu hapa linasema kulikuwa na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kulikuwa na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kwa hiyo kumbe kulikuwa na nuru halisi ambaye anamtia nuru kila mtu, na alikuwa anakuja katika ulimwengu. Alikuwa anakuja katika ulimwengu. Kwa hiyo nuru halisi huyu ni Kristo. Lakini swali bado ni, wakati Kristo alipokuwa ameutoa ubinadamu akafanyika mwanadamu, alisema yeye ni nuru ya ulimwengu alipokuwa katika dunia. Swali, wakati Kristo anaondoka, nini ambacho kimekuwa nuru ya ulimwengu? Nini ambacho ni nuru ya ulimwengu? Baada ya Kristo kuondoka, nini ambacho kimekuwa nuru ya ulimwengu? Nini ambacho kimekuwa na nuru ya ulimwengu? Jibu la wazi ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye amekuwa nuru ya ulimwengu. Yeye ndiye anayetuangazia na yeye ndiye anayeuangazia ulimwengu. Ndiye ambaye alishuka baada ya Kristo kupanda juu. Sasa hiyo nuru ya ulimwengu itakayokuwa ambayo ipo sasa, maana Kristo sasa hatuko naye kimwili, ni nini hasa? Sasa angalia andiko hili, Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 4, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ngoja nianze moja. Yohana Injili 1 mstari wake wa kwanza hadi wa 4, lakini point iko kwenye mstari wa 4. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani yake ndimo ulimo uzima, na ule uzima ndiyo umekuwa nuru ya watu. Kwa anasema kwamba ndani ya Kristo ndimo ambamo kumekuwa na uzima, na ule uzima ndani ya Kristo ndiyo umekuwa nuru ya watu. Kwa hiyo nuru inayoangazia watu sasa ni uzima wa Kristo, kwamba Kristo kumbe alipopaa juu, kilichokuja kama nuru kuangazia watu ni uzima wake, na uzima wa Kristo pekee ndiyo nuru. Na ndiyo sasa utaona kwamba nabii yuko wazi na maandiko vinapatana kabisa kwamba Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo na ndiyo nuru ya ulimwengu. Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo na ndiyo nuru ya ulimwengu. Haya, basi nisome pia nukuu hii. Nisome nukuu hii. Nukuu hii pia inatoka, nukuu nyingine inatoka katika kitabu cha Msukumo, nukuu nyingine inatoka katika kitabu hichi Msukumo wa Roho Mtakatifu, inatoka kwenye kitabu cha SDA Bible Commentary gombo la 6. SDA Bible Commentary gombo la 6 ukurasa wa 1112 aya ya kwanza. SDA Bible Commentary gombo la 6 ukurasa wa 1121. SDA Bible Commentary gombo la 6 ukurasa wa 1112 aya yake ya kwanza, anasema kwamba msukumo wa Roho Mtakatifu ni uhai, ni uzima wa Kristo ndani ya nafsi au ndani ya mtu. Msukumo wa Roho Mtakatifu ni uhai, ni uzima wa Kristo ndani ya nafsi. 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 Kwa hiyo kumbe mtu anapokuwa na Roho Mtakatifu anakuwa na uzima wa Kristo ndani ya nafsi yake. Na hapa ndipo tunasoma pia katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ni wa 827 aya yake ni aya ya 3. Anasema kwamba Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe, uzima wa maisha yake mwenyewe. Roho Mtakatifu huweka nguvu zake kufanya kazi moyoni na akilini. Kumbe Kristo anatupatia Roho yake mwenyewe. Kwa hiyo wakati tunapokuwa tunamwamini Kristo, tunapewa Roho wa Kristo. Roho tunayepewa ni Roho wa Kristo. Roho wa Kristo. Sasa tusome katika kitabu ni cha tusome katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Nisome kwanza fungu hili, kitabu cha Wagalatia 4:6. Kitabu cha Wagalatia 4 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasemaje? Wagalatia 4 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu amemtuma Roho wa mwanae mioyoni mwenu aliaye Aba, yani Baba. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu amemtuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kwa hiyo Roho anayetumwa mioyoni mwa wale ambao ni waumini ni Roho wa Kristo. Ni Roho wa Kristo. Na hichi ndicho ambacho wanaoamini fundisho la Utatu Mtakatifu hawataki kukubali. Wao wanasema kwamba ni roho tofauti na Kristo ilikuwa ikijitegemea toka milele zote. Huo si ukweli. Huo si ukweli, huo ni uongo. Lakini usaini kwamba Roho Mtakatifu anapokuja ni Roho wa mwanae. Kwa hiyo Kristo alitoa uzima wake. Sasa nisome nukuu hii inayofuata ili uweze kunielewa vizuri. Nukuu hii inayofuata inatoka kwenye kitabu cha Selected Message, kitabu cha Selected Message ya 3, Selected Message ya 3 141 aya ya kwanza. Selected Message ya 3 141 aya yake ni aya ya kwanza. Selected Message ya 3 141 aya yake ni aya ya kwanza. Basi nitasoma. Anasema Kristo alitwaa juu yake mwenyewe ubinadamu na kuweka chini uzima wake kama kafara, na kuweka chini uzima wake kama kafara, ili mwanadamu kuwa mshirika wa asili ya uungu apate uzima wa milele. Kwa hiyo maandiko hapa yanatuambia kwamba Kristo alitwaa juu yake ubinadamu na aliweka uzima wake kama kafara, na ili wanadamu waweze kuwa washiriki wa tabia ya uungu. Hapa kuna mabadilishano. Maana yake ni kwamba Kristo aliondoka akakaja kuchukua binadamu, na sisi tunaondoka na tunaenda kuchukua uungu. Yaani Kristo anakuja kuchukua binadamu wetu na sisi tunaenda kuchukua uungu wake.
Yaani na ndio uzima wa milele. Kwa hiyo Kristo alitoa uzima wake kama kafara. Kwa hiyo uzima wa Kristo ndio kafara kuu. Ndio kafara kuu na ni Roho Mtakatifu. Uzima wa Kristo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio uzima wa Kristo. Na ndio tukirudisha nyuma kwamba Roho Mtakatifu ni kweli alikuwepo toka milele zote, nami nakubali. Lakini toka milele zote Roho Mtakatifu alikuwepo kama uzima ndani ya Baba na uzima ndani ya Kristo. Lakini baada ya kafara ya Kristo, baada ya mwanadamu Kristo Yesu kuongezeka katika uungu, maana hakuwepo mwanadamu Kristo Yesu ameumbwa. Baada ya tukio hilo la mwanadamu Kristo Yesu kuongezeka katika uungu, jambo ambalo lilitokea au jambo ambalo limetokea ni kwamba roho ule uzima wa Kristo ukawa nafsi ya tatu. Na hapo takuja nije nifafanue vizuri kwamba kwa nini tunasema kwamba uzima wa Kristo ni nafsi ya tatu ya uungu. Haya, niendelee kusoma nukuu nyingine. Nukuu nyingine hii inatoka kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, kurasa ni wa 388, aya yake ni aya ya kwanza. Anasema ni kupitia kwa Roho ndipo Kristo anakaa ndani yetu, na Roho wa Mungu akipokelewa katika moyo kwa imani ndiyo mwanzo wa uzima wa milele. Kwa Roho wa Mungu anapopokelewa moyoni kwa imani ndiyo mwanzo wa uzima wa milele. Kwa hiyo mwanzo wa uzima wa milele ni Roho wa Kristo. Kwa hiyo Roho wa Kristo ndiyo uzima wa milele. Utaona nukuu zinapatana kabisa. Pia kwa muda wako, nukuu hii pia inapatikana ikiwa na mfanano na hii katika Shuhuda ya sita. Shuhuda ya sita, ukurasa ni wa 306 aya ya pili. Shuhuda ya sita, ukurasa ni wa 306 aya ya pili. Aya ya pili ya hiyo Shuhuda ya sita. Some nukuu nyingine. Nukuu nyingine inatoka katika Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote 530 aya ya 3. Tumaini la Vizazi Vyote 530 aya ya 3. Anasema ndani ya Kristo kuna uzima halisi ambao si wa kuwazimwa, ambao si wa kutengenezwa. Yeye aliye naye mwana nao huo uzima. Uungu wa Kristo ni uthibitisho wa uzima wa milele kwa anayeamini. Uungu wa Kristo ni uthibitisho wa uzima wa milele kwa anayeamini. Kwa hiyo uungu wa Kristo ndio uthibitisho wa uzima wa milele kwa yule ambaye anaamini. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anaamini, uzima wa Kristo ndio uthibitisho wa uzima wa milele. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni uzima wa milele. Haya, nisome nukuu hii nyingine. Nukuu hii inatoka kwenye kitabu kinaitwa Amazing Grace. Amazing Grace, maana yake kwa Kiswahili neema inayoshangaza. Kurasa ni wa 244, aya yake ni aya ya 6. Pia unaweza ukaipata kwenye Manuscript ya 34 ya mwaka 1894. Mjumbe wa Mungu, Sauti ya Uvuvio, inasema utakaso wa Roho kwa kufanyiwa kazi na Roho Mtakatifu ni upandikizaji wa asili ya Kristo katika mwanadamu. Utakaso wa nafsi kwa kufanyiwa kazi na Roho Mtakatifu ni upandikizaji wa asili ya Kristo katika mwanadamu. Katika mwanadamu ni upandikizaji wa asili ya Kristo katika mwanadamu. Katika mwanadamu. Kwa hiyo kumbe mtu anapopokea Roho Mtakatifu anaipokea asili ya Kristo, ambayo asili ya Kristo ni Roho. Kwa hiyo asili ya Kristo, hebu sikiliza, asili ya Kristo ni nini? Kitabu ni cha Wakorinto. Wakati Kristo alipokuja hapa duniani, yeye aliitwa Adamu wa pili. Yeye aliitwa Adamu wa pili, lakini maandiko yalimtofautisha asili yake ya kabla na tofauti na asili ya Adamu wa kwanza ambaye ni baba yetu wanadamu kimwili, na huyu Adamu wa pili ni baba wa wanadamu wote kiroho. Haya, Asili yake ni nini? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake, Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake, kitabu ni cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake, Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake, Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake ni wa 45. Neno la Mungu linasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Mtu wa kwanza atoka mbinguni, fungu la 47. Mtu wa kwanza atoka mbinguni, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kwa hiyo mtu wa kwanza alitoka mbinguni, yeye si udongo, ila alifanyika kuwa udongo. Ndiyo maandiko yanatuambia kwamba neno alifanyika mwili, neno hakuwa udongo, neno ni roho. Tena ukisoma katika fungu hili la Wakorinto, Wakorinto wa pili 3 mstari wake ni wa 17, hapo neno la Mungu linasema, basi Bwana ndiye yule Roho. Basi Bwana ndiye yule Roho. Kwa hiyo Bwana ndiye Roho, yani Bwana Yesu, yani Kristo ndiye Roho Mtakatifu. Kristo ndiye Roho nani? Ndiye Roho Mtakatifu. Sasa niweze kulithibitisha hili, maana kauli hii inaweza ikachanganya, lakini niweze kuisoma kutoka kwa mjumbe wa Mungu. Kitabu hichi kinaitwa Letter and Manuscript, Letter and Manuscript ya 9, Letter and Manuscript ya 9, lakini utaipata kwenye leta ya 66 aya ya 18. Anasema sio salama kupata roho kutoka kwa mwingine. Tunamtaka Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo. Tunamtaka Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo. Sasa hapa napo kuna shida. Nabii wa Mungu anasema tunamtaka Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo. Hakuwa anamaanisha kwamba Roho Mtakatifu ni yule mwanadamu Kristo Yesu. Hapana. Hakuwa anamaanisha hivyo. Bali ukweli ni kwamba Kristo baada ya kafara kufanyika alikuwa na asili mbili. Asili yake ya kimungu alitupa, na asili yake ya kibinadamu ndiyo ilikufa pale msalabani. Sio uungu wake haukufa pale msalabani. Wakati Kristo alikufa, uungu haukufa. Kwa hiyo ile nafsi ambayo ilikuja ikafanyika mwanadamu, ile ya kwake ya awali alitupa na akaja kuchukua nafsi nyingine. Na hapa ndiyo kunaonekana ongezeko la nafsi katika uungu. Haya, niweze kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu sio yule mwanadamu Kristo Yesu. Nukuu hii inatoka kwenye kitabu cha MR. MR ni Manuscript Release ya 14 23 aya yake ni ya 3. Mjumbe wa Mungu hapa anasema Roho Mtakatifu ni Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Roho Mtakatifu ni Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na kujitegemea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Kristo ambaye ametolewa kwenye ubinadamu na anajitegemea, yaani si mwanadamu. Si nani? Si mwanadamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi inayojitegemea. Yaani kwa hili ni uchanganye, ni nafsi ya zamani ya Kristo. Ni nafsi ya zamani ya Kristo. Haya, nisome nukuu hii pia, inatoka kwenye RH Review and Herald ya Mei 19 mwaka 1904 kurasa 42 paragrafu ya kwanza. Anasema hivi, Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo, ni hitaji kuu la kanisa lake, ni nuru na uzima wa ulimwengu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo, ni hitaji kuu la kanisa lake, ni nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Ni nafsi ya uzima wa nini? Ni nafsi ya uzima wa Kristo. Kwa hiyo sasa Mtazamo sahihi kuhusu uungu. Kwa hiyo nafsi ya tatu ya uungu ni Roho Mtakatifu ambao ni uzima wa Kristo. Sasa mtazamo sahihi kuhusu uungu ni huu. Mtazamo sahihi kuhusu uungu ni huu. Huu ndio mtazamo sahihi kuhusu uungu. Huu ndio mtazamo sahihi kuhusu nini? Uungu. Huu mtazamo tunaupata kutoka kwenye kitabu cha Shuhuda ya 9. Shuhuda ya 9 189 aya ya 3. Shuhuda ya 9 189 aya ya 3 inasema hivi: wanaye Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja. Roho wa Kristo ataleta umoja katika matabaka yao. Wanaye Mungu mmoja. Kwa hiyo tuna Mungu mmoja na Mwokozi mmoja, na Roho wa Kristo ataleta umoja katika matabaka yao. Kwa hiyo katika uungu kuna nafsi tatu. Moja, sikiliza kwa sasa. Moja ni Mungu. Ile inayoitwa Mungu maana yake ni Baba, maana yeye hakuja kufanyika mwanadamu. Na nafsi ya pili ni Kristo. Sasa anaposema hapa Kristo kwa sasa, sio Kristo yule zamani, maana Kristo yule wa zamani hayupo, ametoweka. Huyo ndio amefanyika, tumepewa sisi ili tupate uzima wa milele. Yaani Kristo alitoa nafsi yake ili sisi tuweze kuuishwa. Ili sisi tuweze kuuishwa. Na Kristo anapokuja kuingia ndani, ambacho kinaumbika ndani ya mtu yule, ni Kristo ndiye ambaye anaumbika, ndiye ambaye anafanyika ndani ya mtu yule anayeamini, ndani ya yule muumini. Haya. Kwa hiyo ndugu zangu, hili tunatakiwa kuweza kulielewa. Kwa hiyo ukisoma Wakorinto, Timotheo wa kwanza 1, tukisoma Timotheo wa kwanza 1 mstari wake 2, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5 unasema kwamba kuna Mungu mmoja na kuna mpatanishi mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa nafsi ya pili hapo ni ya mwanadamu Kristo Yesu, haikuwepo, na hiyo ndio imesababishwa nafsi zikawa tatu, lakini zamani zilikuwepo mbili, alikuwa Baba na Kristo. Sasa hapo ukiangalia roho ya unabii iko wazi kabisa. Kwenye uumbaji zilihusika nafsi mbili, waliopanga mpango wa ukombozi ni nafsi mbili, waliopanga agano la milele ni nafsi mbili, ndizo ambazo zilipangwa. Lakini Roho Mtakatifu ni baada ya Kristo kuja kufanyika kuwa mwanadamu, au baada ya kafara ya Kristo, ndiyo Roho Mtakatifu anakuwa nafsi ya tatu ya uungu. Na hicho ndicho Nabii Ellen G. White anafundisha. Sasa kuna utofauti gani kati ya Utatu Mtakatifu na uungu? Utatu Mtakatifu unafundisha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu toka milele zote, ikiwa kando ya Baba na Mwana. Huo ni uongo mkuu, tena ni uongo wa Ibilisi, na ndio uongo wa uongo wote. Lakini uungu unafundisha hivi, nafsi ya tatu ya uungu ni uzima wa Kristo. Nafsi ya tatu ya uungu ni uzima wa Kristo. Hiyo ndiyo fundisho la kweli, na hapo ndipo hata wanaopinga utatu wanashindwa kuelewa, wanadhani uungu kwamba ndio nini, ndio utatu. Utatu hapana, utatu ni uongo. Uungu unafundisha kwamba Roho Mtakatifu ni zawadi tuliyopewa na Kristo. Basi nikukaribishe katika vipindi vinavyoendelea, tutaendelea na sehemu hii kuchambua ili watu waweze kuelewa vizuri kwamba Roho Mtakatifu ni nini. Roho Mtakatifu, na tena wapo mbele tutafafanua kuna utofauti kati ya Holy Spirit na Holy Ghost. Holy Spirit na Holy Ghost, yani Roho Mtakatifu na Pepo Mtakatifu au Mzuka Mtakatifu. Maana neno ghost maana yake ni mzuka ama pepo. Sasa hapo wengine wataweza kushtuka, lakini tutaleta mfululizo huo ili kuja kuonyesha watu waweze kuelewa mambo haya. Basi Mungu akujalie, usiache kutoa zaka na sadaka yako, usiache kutoa michango yako ili tuweze kufundisha ujumbe huu. Na kama uelewi, piga magoti umuombe Mungu. Na ni wasii waalimu wa Injili, hasa wale mnaopinga Utatu Mtakatifu, ambao mnapinga kwamba hakuna nafsi ya tatu ya uungu, mmepotoka. Hata mimi zamani nilikuwa napinga, baada ya kuelewa nimeelewa kwamba imekuwepo, lakini siyo ile Ile ambayo fundisho la utatu linasema. Na hata nyie ambao mnatumia nukuu za roho ya unabii kwamba kuna nafsi ya tatu ya uungu na mnasema ilikuwepo toka milele zote imejitenga, nyie ni waongo na mmepotoka. Na ukiendelea na jambo hilo, nikwambie umepotoka, umepotoka. Na tutafundisha vizuri kwamba nafsi ya tatu ya uungu ni matokeo ya kafara kuu aliyoifanya Kristo. Kafara kuu aliyoifanya Kristo ndiyo imeleta, ndiyo imesababisha uwepo wa nafsi ya tatu ya uungu. Kwa hiyo nafsi ya tatu ya uungu ni uwepo, ni matokeo ya kafara kuu aliyoifanya Kristo. Kwa kafara kuu aliyoifanya Kristo ndiyo imeleteleza nafsi ya tatu ya uungu. Basi Bwana akubariki. Niweze kupiga magoti, niweze kuomba. Usiache kutoa zaka yako na sadaka yako. Tufundishe kweli hizi za milele, hasa kuhusu uungu, watu waweze kuelewa uungu. Maana katika Yohana Injili 17 mstari wake ni wa 3, neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndiyo huu, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo tunatakiwa kumjua Mungu na tunatakiwa kumjua Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Basi niombe tuweze kupiga magoti tuombe. Tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru. Sante kwa ajili ya wafuatiliaji na watazamaji. Wawezeshe kuelewa mambo haya makuu. Lete Roho wa mwanao Yesu Kristo aweze kuwa mwalimu na mkufunzi, aje alifafanue neno lako. Baba, saa hii hebu giza likatoweke. Wewe uliyeamuru kwamba nuru itang'aa katika giza tangu ile siku ya kwanza ya uumbaji, hebu ng'aa ndani ya mioyo ya watoto wako, ili kwamba waweze kufunuliwa kweli, ili kwamba waweze kuielewa kafara kuu ya Kristo, ili kwamba waweze kuelewa mambo haya makuu na injili ya milele. Upendo wako ambao unaonekana katika kafara kuu ya mwanao upate kudhihirishwa. Hebu upendo wako Baba yetu umiminwe ndani ya mioyo yetu kupitia Roho wa mwanao Yesu Kristo. Ninaomba ombi la pekee uwasaidie watazamaji na wafuatiliaji waelewe injili hii inayohubiriwa, watoke kwenye uongo mkuu na omega ya kutisha ya Ibilisi, uongo mkuu wa Ibilisi, kuficha upendo, kuficha kafara, kuficha zawadi, kuficha mali ambayo Kristo aliitoa. Msaidie hata mwana wako mnyenyekevu na wale walio na viburi. Hebu Baba, washushe viburi vyao ili warudi na kujifunza maandiko yako matakatifu. Naomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.